Arsenal unavyoiona hii, hata msimu uliomalizika ilikosekana hata kwenye zile top 5 haikuwepo kabisa. Msimu huu unaitazama vipi? Maana hata msimu huu tuitazame kwenye nafasi ya 16, 17 au tusiione kabisa kwenye ligi kuu pale nchini England.
The thing is ni kwamba coach ambaye wako naye ndio ambaye amewafikisha hapa walipo, kwa sababu unapokuwa hauna pesa nyingi sana za kushindana na wale wenye pesa nyingi sana, ina maana wewe scouting yako au recruitment tunaita, namna unavyosajili wachezaji inabidi uwe na umakini wa hali ya juu, kwa sababu wewe huna lile fungu kubwa. Hilo namba moja. Lakini pia kwenye training ground, kwa sababu kuna namna ya kuimprove wachezaji, sio kwenye sajili tu. Huku kwenye training ground, kwenye sehemu ya kufanyisha hawa mazoezi ili wa improve kile, inatakiwa uwe huku ni 100% vile vile. Umeshanifahamu eh? Kwa hapa ndipo sehemu pekee ambao Arsenal kwa sasa hivi wanafeli kwenye recruitment, maana ya kupochi hao wachezaji ambao umetaja wewe, lakini pia kwenye training ground. Sasa training ground ni masuala mazima ya coach. Kwa hiyo huyu coach ukiniambia kulikuwa kuna sababu gani ya kuifundisha Arsenal kama asingekuwa mchezaji wa zamani wa Arsenal, hamna mtu ambaye angemwajiri.
Mikel Arteta.
Yes. Aliajiriwa kwa sababu tu amewahi kuchezea zamani Arsenal, lakini alikuwa hana profile, hana pedigree, hana kaliba ya kuifundisha Arsenal. Sio kwamba hafai, ila kwa level ambayo Arsenal wanapotaka kuwepo na yeye ni tofauti. Umeona hapa ameshagombana na wachezaji wasiopungua 10. Sasa ina maana nani anakuwa na matatizo? Mtu mmoja akagombana na watu 10. Ina maana huyu mmoja ndio mwenye matatizo, kwa sababu huwezi kuwa wewe peke yako. Alafu mbaya zaidi anagombana na wachezaji ambao hawana historia hata kuwahi kugombana na coach yoyote.